Wanaoteseka ni wanawake wajawazito.
Mwenyewe kwa huyu mtoto nitaka kufa huyu. Nitaka kufa kwa huyu mtoto kwa uzembe wa madaktari.
Yaani tunaombeni Wizara ya Afya ifuatilizie hiyo hospitali.
Tusaidieni jamani.
Bila hivyo jamani, kitakachotokea msije mkashangaa.
Nilitaka kufa kujifungua huyu mtoto huyu. Nimechoka.
Kwa majina naitwa Elikunda Daudi Kera. Ilikuwa tarehe 19 saa 4 usiku. Tulifika pale tumekuta daktari hamna. Kuita kuita kuita, piga kelele mingi sana, yule mgonjwa anapiga kelele, amezidiwa, anaumwa. Imebidi sasa kuna wamama tuwakuta kwenye odi wagonjwa wasaidie kupiga kelele. Kelele zikawa mingi pale, ndo akatokea daktari mmoja. Alipotokea yule daktari mmoja ndo akaanza kupigia wenzake simu. Yule daktari mwenyewe alikuwa amelewa sana. Kalewa, alikuja kama saa 7, kuanzia saa 4 mpaka saa 7 ndo amekuja pale. Kaja amelewa, amelewa sana, ndo anapigia wenzake simu, wakaja pale ndo anampeleka yule mwanamke wangu sieta. Wamempeleka yule mwanamke sieta, wamempasua, wamemfanyia upasuaji sawa, wamemtoa yule mtoto, wakamrudisha odini. Wakamrudisha yule mwanamke odini. Sasa walipokuja kule sieta ndo wakaenda wakamfanyia upasuaji yule mama. Kufanyia upasuaji saa 7, saa 8, saa 11 ndo wamemaliza kumfanyia upasuaji asubuhi. Wakamleta odini akalala. Amelala, wakamtondokea tripu ya maji ya damu. Amelala pale na maumivu yake. Ilifika saa 3 asubuhi na nusu yule mama akafariki. Kama saa 3 kwanza kabla ya kufariki yule mama alikata pumzi ghafla. Wakamletea oxygen. Yule mama akawa anapumua kwa oxygen zaidi ya nusu saa. Ile nusu saa ilivyoisha yule mama akafa saa 3:30 ile. Yule mama amekufa saa 3:30 ile, ndugu zangu, tumekuja pale tunadai msiba wetu, mama amekufa sawa. Tunaombeni msiba huyu mama aende tumpeleke hata mochwari ili tujue tezo moja, tumenyimwa ule msiba. Msiba tumenyimwa ule msiba, ule mwili tumeunyimwa. Kuanzia asubuhi saa 3 mwili tumekuja kupewa saa 12 jioni. Baada ya ule mwili kuja, tukatafuta gari, tunatafuta gari ya kumpeleka mwili hospitali mochwari. Kuna daktari anakuja anatuambia ngojeni tulete ambulance impeleke mwili mochwari. Sawa, tukawa na subira. Ile ambulance ikaja. Ile ambulance inakuja, yule dereva anakuja anaulizwa, wewe mbona, anakuja anaulizwa mbona mnanipa marehemu sio mwili, sio mgonjwa? Wati mmeambiwa hii ambulance inakuja kuchukua mgonjwa. Sasa inakuwaje marehemu? Ile ambulance ikaondoka saa 12 ile ikaondoka bila ule mwili. Tulipouliza sababu ya kufariki yule mwanamke, yule mama, ile sababu mpaka sasa hivi hawana kitu walichoongea chochote cha sababu ya kufariki yule mama. Sisi tuliishi yule daktari alivyokuwa mlevi, kuna jinsi walisahau kule ndani. Kwa sababu sisi tumekuja kudai mwili, gari inakuja kubeba mwili, wameenda kule ndani wanamshona tena. Kwa nini wakamshona wakati alishashonwa asubuhi na jioni ile tunakuja kuchukua mwili wanamshona tena? Hilo ndio kitu imeshangaza wananchi pale. Kwa nini mama anakuja kushona mara ya pili wakati alishashona mtoto, alishapasuliwa mtoto akatoka akashonwa akaletwa wodini? Sasa tunadai mwili huyu mama anarudishwa theater kufanywa marekebisho, kwa nini anashonwa tena? Ile kitu ilileta shida sana kwa wananchi, hawakuridhika na ile jambo. Mtoto ni mzima, tunamshukuru Mungu, mtoto kweli ni mzima mpaka sasa yuko na shangazi yake. Mimi kama mume wa marehemu nilikuwa naomba, mimi sina uwezo. Kwanza mimi mwenyewe ni mgonjwa, ni mlemavu. Mimi sina uwezo wowote wa kumsaidia. Nilikuwa naomba serikali nayo iangalie uwezo wake wa kusaidia mimi.
Tulivyofika hospitali, tulifika hospitali saa 5 kamili usiku. Maana hapa chini hospitali hapa tulishuka saa 4. Lakini tuliwaita madaktari, maana mimi nilikuwa nazunguka wodini kuwaita madaktari, hawapo. Mpaka nikapata wazo la kwenda kugonga wodi ya wagonjwa, nikamkuta mama mmoja wa makamu. Nikamwambia mama anisaidie, maana niko na mgonjwa hapa na yupo serious anapiga kelele. Wakati huo ameshaanguka chini anapiga kelele hapo chini. Yule mama alipotoka akaniambia, sasa hapa sijui tufanyaje? Hebu nenda kule kawaangalie madaktari kule na mimi niwaangalie huku, alafu tutajua tunafanyaje. Tukiwakosa tunapiga uwi, watu waje watusaidie. Uzembe uliofanyika pale, madaktari wako mbali. Alafu mgonjwa amefika pale yupo serious, mpaka sisi tuanze kuwatafuta. Na bado tunawatafuta kwa sauti hawasikii. Na tulivyokuja yule mama alivyosema sasa tunapiga uwi, alikuja kufanyia operation saa 8. Saa 8 usiku.
Masaa 3 baadaye.
Masaa 3 baadaye. Lakini huo muda walipokuja walikuwa naye tu kule wodi ya kujifungua kawaida. Na walipompeleka theater hiyo saa 8, mgonjwa alikuja kuleta wodi ya wazazi saa 11, inaenda saa 12 asubuhi. Ina maana theater amekaa masaa 4. Na wanasema kawaida theater mgonjwa anakaa masaa 2, haya masaa 4 ilikuwaje? Ndio ukiwauliza wanasema kizazi kilichanika, kwa hiyo walikuwa wanakirepea.
Ule uzembe uliotokea, sisi ndio sasa tukawa wakali. Tukataka tuongee na hao madaktari. Bahati nzuri diwani wetu akaja, wakata. Akaja akaomba, jamani naombeni niongee na nini? Niongee na hao madaktari. Walivyokuwa wanaongea na yule daktari, daktari alikuwa anajikanyaga sana, ametoka wilayani. Tukamuuliza kwa nini umekuja kutoka wilayani wakati hapa kuna madaktari? Akasema sisi tumeitwa na tumejua kuna kosa limefanyika, ndio maana tumekuja. Hasa pale ujua wananchi walikuwa na vurugu sana. Kwa hiyo ikabidi diwani akawachukua wale madaktari wa wilayani akaingia nao ndani. Hatukujua kinachoendelea, baadaye tukashangaa mapolisi wanakuja, ndio tukaambiwa tutoke nje ya geti, tukatoka nje ya geti. Baadaye tukaleta gari letu wenyewe, mwili ukabebwa, tukaondoka. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba Wizara ya Afya itusaidie, ije kwanza ichunguze hapo. Ni gharama ya hospitali ni kubwa. Ni hospitali tunaipenda, lakini gharama ni kubwa. Na wana uzembe. Kitendo cha kumweka huyo mama hapo, bwana wake amekuja na usafiri. Naombeni mgonjwa wangu nimpeleke mbele, maana naona Daniel imekuwa mbaya. Wakakataa. Wakasema bado hatujashindwa. Sawa, ndio, kama hamwezi simumpeleke mbele. Kwa hiyo kwa kweli tunaombeni jamani, tunaombeni mfuatilizie hospitali, tunaombeni.
Kwa jina naitwa Christopher Timbuka, ni mkuu wa wilaya ya Siha. Naomba niseme kwamba kweli kulikuwa na tukio moja la mama mjamzito kupoteza maisha katika kituo cha afya cha Ngare Nairobi, na tukio hili lilihusisha mama ambaye alipoteza maisha wakati wa kujifungua, na wananchi walihamaki kutokana na tukio hilo, na wengine walikwenda kwenye kituo hicho, lakini hatua tulizofanya kwanza ni kuwatuliza wananchi, na baada ya pale timu ya wataalamu wa afya kutoka wilaya ya Siha ilikwenda katika eneo hilo kwa ajili ya kuanza kupata taarifa za mwanzo za tukio hilo na kuangalia nini hasa kilichojiri hadi kusababisha kifo hicho. Lakini pia ili kuwa na timu huru ya watu ambao wanakuja kupata taarifa sahihi, timu ya kutoka mkoa wa Kilimanjaro imefika hapa leo kwa ajili ya kuja kukamilisha taratibu za uchunguzi, kujua nini hasa kilichojiri, na baada ya hapo tutapokea taarifa ya wataalamu hao, na hapo tutaweza kuchukua hatua mbalimbali kutokana na mapendekezo ambayo watakuwa wametupatia. Na kwa sasa timu hii bado ipo kazini, inaendelea na kazi. Tunategemea leo jioni atakamilisha, na kesho tutakuwa tumepokea taarifa nini ambacho kilijiri, ili baada ya pale hatua za haraka ziweze kuchukuliwa ili kuzuia jambo kama lisiweze kutokea.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.